Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, mbele yangu naye manager wa OC Mzazi, msanii mpya kabisa wa Bongo Flava rasmi ameanza. Huu ni ukuaji sasa. Umetoka WCB, ulikuwa unafanya kazi na sasa hivi unamiliki msanii. Maisha mapya. OC Mzazi, mambo vipi?
Bwana poa isena.
Kwema kabisa.
Fresh.
Nimeshukuru kuwaona Bongo5 mkiwa na Zambele, mkiwa kwenye maisha mapya kabisa, sasa Zambele kwa sababu alikuwa WCB lakini sasa hivi ameamua kusimamia wasanii sasa.
Naitwa Almasi Mzambele. Okay. Sasa mimi labda niseme tu kitu kimoja. Kazi ndo kama hivi tumeiachia, na msanii wangu mimi namwaminia. Ana kipaji, ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo tunachoomba sisi kwa mashabiki ni support. Wamsupport kwa hali na mali, kwa sababu unajua mwanzo huwa ni mgumu. Watu support sisi ili na sisi tuweze kufika kama walikofika wengine. Si wote wa Tanzania, wote tunatafuta kama wanavyotafuta wengine. Kwa hiyo tusiwe na chuki za kuendelea. Yaliyofanyika yamefanyika, la sasa tugange ajayo, tutengeneze mambo mengine, mambo yetu yaende baada. Sisi tunataka support kwa mtu wangu kama hivi. Tumeachia video ipo YouTube, ukisearch YouTube OC Mzazi unaikuta kule. Pia kwenye akaunti yangu nitakuwekea linki pale ya wimbo huu, na yeye pia kwenye akaunti yake ya OC Mzazi Geta Bantu tutaweka linki pale.
Bantu.
Kwa hiyo iko hivi YouTube na nyimbo tayari tunasambaza redio zote.
WCB ilikuwaje? Maana ghafla tukaona tu umetoka na sasa hivi umeanza maisha mapya sasa hivi na msanii.
Unajua wanasema kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Mimi nilikuwa nao wale watu, lakini mwisho wa siku tumetofautiana au kuzinguana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi nikaamua kudisappear, nafanya vitu vingine. Sasa hizi ndio kama hivi namsimamia OC Mzazi.
Ulikaa muda gani pale?
Ile officially ni kama miaka miwili, lakini wale nimekuwa na mahusiano nao zaidi ya miaka miwili nyuma, tuko pamoja tunafanya vitu vingi tu.
Wewe na Qboy nani wa kwanza kuondoka?
Mimi ndo wa kwanza. Nimeanza mimi, then akafuata Qboy, akafuata Kifesi, saizi kuna Mwarabu, mara na Mavoko pia akafuata naye juzi. Kwa hiyo hivyo.
Tatizo ni nini pale wewe ambao umeishi pale?
Pale kuna vitu vingi. Pale kuna uongozi ambao tuna mameneja kama wanne, kuna mameneja kama watatu pale, alafu na mkurugenzi. Sasa matatizo sana yako kwa meneja, kama tufanye mameneja wawili na mkurugenzi ndio kuna matatizo, lakini chanzo au matatizo yanakuanzia yanaanza kwa meneja mmoja hivi ambaye yeye anajiita ni meneja namba moja, alafu ndio wanafuata hao wengine. Kwa yeye ndo anavuruga watu wengi pale, alafu mpaka anajikuta watu wanaamua aondoke mtu. Yeye sio rahisi kwamba mtu anaweza kuamua aache tu kazi tu from nowhere tu, mimi leo nimeamka nimeacha kazi, kwa sababu kutafuta kazi sasa hivi kazi kama mnavyojua kazi hazipatikani mjini. Lakini mtu tu achukue tu jukumu kwamba mimi naacha kazi, ni kwamba kuna mengi yanafanyika pale ambao watu hawajui yako nyuma ya pazia. Kuna watu wanazingua sana pale. Ni iwe mwazi tu kwamba mtu anaitwa Babu Tale, huyu ndo anapelekea kuiua WCB. Ana vitu vingi anavifanya ambavyo kama watu wangevifahamu sidhani kama hata watu wangeweza kutamani kumuona yeye akiendelea kuwa na Diamond, kwa sababu mwisho wa siku mimi nafikiri tunakoelekea huko mbeleni sidhani kama Diamond tutaendelea kumuona Diamond huyu tunamuona sasa hivi.
Ni nini anafanya? Kwa sisi.
Anasingua, anaanzisha chokochoko na watu wengine. Yani tuseme kiufupi ni jamani mbinafsi. Kwa sababu ni mbinafsi na anapenda umwinyi, anapenda yeye ndio aonekane yeye ndio yeye, kwa sababu ni final say, anajiona manager namba moja au mtu aliyetangulia karibu na Diamond, basi anaona kwamba yeye kila anachotaka kiwe ndio kinavyokuwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine mkitofautiana tu labda kimtazamo, kimawazo katika uendeshaji wa kampuni, yeye akishaona umetofautiana naye basi yeye analeta visa vyake na nini. Kwa hiyo yani analeta visa ili mradi tu wewe utoke au uondoke tu pale, basi yeye abaki yani kwamba anaona yeye ndio kila kitu, na mara nyingi ni kwamba ni mtu yule ambaye anatamani ndugu zake tu ndio wawepo pale, wawe karibu na Diamond, kwa sababu anahisi watu wengine kuwepo pale ni kama kuna vitu fulani wanapata, kwa anatamani kuleta ndugu zake tu ndio wajae kwenye ofisi. Kwa sababu mimi nilipotoka pale nilikuwa tulivyotofautiana na hao watu ni kwamba kuna mtu alikuja alimleta ndugu yake akakaa pale, kitu ambacho sipendi kuzungumzia kwa sababu mtu kuajiliwa sio mbaya, lakini isiwe sababu kwamba mimi yani kuniharibia mimi labda kwa mkurugenzi ili umlete mtu wako. Unaweza kumleta mtu wako kwa staili nyingine, lakini isiwe tu kwamba ngoja nimtafutie sababu huyu, nimfanyie visa huyu then nimlete ndugu yangu. Inakuwa I make sense, haipendezi kiufupi. Iko hivyo.
Pale ulikuwa na mkataba au mnaishije pale?
Kimsingi pale hakuna mtu mwenye mkataba. Mwenye mkataba ni mmoja tu, ni Rich Mavoko ndo ana mkataba rasmi wa kuandika kwamba wameandikiana kabisa. Tena Mavoko nakumbuka mama yake alikuja ofisini pale, mkataba umesainiwa mbele ya mama yake.
Kwa mtu mwenye mkataba pale kwa wafanyakazi mpaka wasanii ni Mavoko tu. Hao wengine wote wanafanya kazi kirafiki. Ni ile urafiki tu kwamba tumekutana, wote ni washikaji, tunajuana toka siku nyingi, kwa tunasapotiana muda mrefu, kwa hiyo tufanye tutengeneze kitu kimoja, tufanye kazi. Kwa hiyo watu wote wanafanya kazi yani hivyo kienyeji pale, hakuna mwenye mkataba, ndio maana mtu yote pale yani anaweza kamua leo leo labda Diamond amue kwamba kesho namfukuza mtu fulani. Anaambia tu tayari bwana fulani mimi sitaki kumuona. Kwa hiyo wakakuondoa tu kwa sababu hakuna, huna mkataba, huna nini. Na huna kwa kwenda kwa sababu hamjaandikiana, upo tu. Kwa hiyo ni ofisi ambayo inafanya kazi Kiswahili yani. Hamna mkataba, hakuna nini, kwa iko hivyo. Kwa mimi sikuwa na mkataba, mimi niliondoka tu kama yani kwamba kwa sababu nimeona mauzi yamekuwa mengi, kero zimezidi, nikaamua kuondoka.
Okay.
Na wote nafikiri wanaondoka kwa staili hiyo, kwa sababu hata Kifesi pia aliondoka staili hiyo kwa sababu hana mkataba, yeye aliambiwa tu kwamba wewe nenda tutakupigia simu, ikawa ndio hivyo. Hana mkataba, lakini baadaye wakamuita baada ya kuona mambo yao yanaharibika. Maana ifika kipindi fulani akanapiga picha mbaya, anapigwa picha mbaya yule Nasibu akienda kwenye tour zake mbalimbali. Sasa akaona watu wanampiga piga kelele, akamrudisha Kifesi, akampigia simu Kifesi akarudi. Amerudi amekaa, wamemzingua tena Kifesi mwenyewe akaamua kuiacha kazi yenyewe kwa sababu aliona aendelea kuona kwamba mauzi bado ni yale yale aliyoacha bado yanaendelea. Ameamua kuacha kazi.
Q-Boy aliondoka, uliondoka ndo akaja Q-Boy.
Niondoka mimi kwanza, afu then akafuata Q-Boy.
Na Q-Boy na ilikuwa ulisikia issue gani ilitokea?
Nilisikia interview yake, nafikiri alifanya na Bongo5 kama sikosei. Alikuwa anamlalamikia zaidi Salam, manager Salam, na kwamba ndo kamletea shida. Haya mambo yapo kama vile nilivyokuambia, unajua pale yani pale si nikwambieje pale, yani watu yani umwinyi sana. Umwinyi sana, watu wanataka kufanya vitu ambavyo yani wao ndo wao na wanatamani sana kuwepo, yani kuona tu watu tuseme si wa kabila lao, sijui ndugu zao tu ndio wawepo pale hivyo yani. Kwa yule nini aitengezewa tu chuki chuki zake basi. Lakini sababu kubwa ambayo mimi niliipata baadaye ni kwamba wanasema ni kwa sababu tu alichukua gari ya Zari, tena kwa kupewa kwa ridhaa yake mwenyewe Zari, kwamba aipeleke kwenda kuirekebisha, hasa kujaza upepo. Tairi ilikuwa kwa jamaa moja anaitwa, nafikiri itakuwa namtangazia brand yake, siku kuna inaruhusiwa Maki Juice, kwa Maki Juice pale. Kwa amepeleka pale, imejaza upepo nini, akaipaki sasa pale na akaenda kuongea na washikaji pale. Jamaa ameongea nao sasa, yule jamaa mmoja mmiliki wa pale anaitwa Maki akaenda akapiga picha kwenye ile gari, hiyo gari kwa Zari. Afu akaposti. Sasa alipoposti akaonyesha kama Zari kaenda pale kuchukua juice. Wao wale wakaona kama anaua brand ya Zari kwamba inaonekana aje anaenda kunywa juice za mtaani. Unaona? Kitu ambacho yani hakujua kwanza wakati jamaa anapiga picha, hiyo picha, yeye Q-Boy hakujua, lakini hata hivyo pia gari katuma, sio kwamba aliiba, alitumwa na yule Zari aende aka. Kwa vitu vingine vya kusameheana tu, vitu vya kuita unasofu, mambo yanaisha, mnaendelea. Sasa Q-Boy amekuwa WCB kabla ya Babu Tale. Leo hii Babu Tale anamuona anamfukuza Q-Boy. Kifesi kaanza na Babu Tale na Diamond. Bado Diamond hajawa na chochote, anamlipa 5,000, anaenda kwenye show, wakirudi anampa 5,000. Kifesi alikuwa hana mshahara mwisho wa mwezi, anampa shilingi 5,000 wakitoka kwenye show. Afu leo wewe umemkuta pale baada kwa mafanikio, wewe kwa sababu umekuwa wewe ndo meneja mkuu na mauna unamfukuza mtu alianza mtu na mtu day one huko, jamaa hajawa na chochote, leo unamwona tajiri ndio unamwona kwako ndio. Umeona? Kwa hiyo iko hivyo.
Mshahara chini, kima cha chini pale ni shilingi ngapi? Kima cha chini.
Kima cha chini. Sasa unajua pale kila mmoja analipwa pesa
Kima cha juu cha mwisho sana kwa mtu. Cha chini na cha mwisho. Yaani kwamba mtu aishuki.
cha chini na cha mwisho. Cha chini pale tufanye 300,000. 300,000.
Cha juu kabisa.
Cha juu kabisa milioni 1. Kuna watu pale alikuwa anachukua milioni 1. Nadhani ni Kifesi huyo huyo.